Nilipofika hapa nilikuta ndugu zetu na viongozi wetu wa Katoliki wana eneo kubwa ambalo ndani yake wakawa wako watu wa jeshi na polisi na kuna shule ilikuwepo, lakini eneo lote ilikuwa ni mali ya ndugu zetu wa Katoliki. Wameendelea kulipia baadhi ya gharama, baadaye eneo likarudi kwa umma. Stori ni ndefu, Mheshimiwa Waziri, sitaki kuchukulia muda wako, lakini moja ya jambo ambalo siku tuna kumbukizi ya mzee wetu Sokoine, nikamwomba Mheshimiwa Rais ikiwezekana kusaidia hawa viongozi wetu, wameomba kaeneo kadogo pale akapate. Mheshimiwa Rais akasema analifanyia kazi, nipeni maelezo alafu tuone cha kufanya. Tulivyokuja kukaa huku ndani huku, hey. Tumekuja kukaa huku ndani huku Mheshimiwa Waziri, tukakuta mambo tulivyokuwa tunadhani sivyo alivyo. Fikiria eneo lilikuwa la Wakatoliki, wao ndio wakaiachia serikali ifanye shughuli zao. Baadaye sikawaje, wao wanaambiwa walilipie lile eneo. Na bahati mbaya, Mheshimiwa Waziri, wakati nakaa kikao na baba askofu, ananiambia tumeambiwa tusipolipia tunanyang'anywa, na tumepewa deadline na vitisho, tukashindwa, tukaamua kulipia. Nikauliza, baba askofu, umetoa wapi pesa? Akasema tumetumia hela za michango ilikuwa ya ujenzi na tumekusanya kwa jimbo zima ili tulipie hilo eneo tusije tukapoteza. Mimi nilijisikia vibaya sana, na siku ile baba askofu alikuwepo na baba askofu Kardinali Pengo. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, ile ni sadaka, tusile sadaka, na sisi hatujapakwa mafuta ya kula madhabahuni.
Nimekusikia mkuu wa mkoa umezungumza kwa hisia sana, na huu ndio msingi ambao rais wetu Dr. Samia aliyokutuma kuja kuufanya hapa Arusha, ukimwakilisha wewe. Mkuu wa mkoa ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika mkoa huu. Umeeleza kwa masikitiko namna ambavyo eneo la kanisa Katoliki wakanyang'anywa na baadaye wakatakiwa kulinunua kwa kulilipia, ambalo halikuwa la serikali, lakini serikali ya jiji wakati huo mkaamua kunyang'anya kanisa na kulirejesha ndani ya serikali. Nimekusikia kwa kina, na kwa bahati nzuri eneo hili nimekuwa nikilifuatilia kwa karibu, na jana nilizungumza na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumweleza changamoto hii, ambapo eneo hili sasa ni la serikali kwa mujibu wa taratibu, sasa hivi ni la serikali, lakini kwa miaka mingi eneo hili lilikuwa ni la kanisa Katoliki. Mheshimiwa Rais akaniambia na kunielekeza katika mkutano huu nije nitoe maelekezo hapa. Maelekezo yake Mheshimiwa Rais amenielekeza niwaelekeze mkoa pamoja na jiji. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba eneo hilo lirejeshwe kwa kanisa mara moja. Na Rais Samia ameelekeza kwa kuwa kanisa lilikushatoa fedha milioni 500 kwa ajili ya kununua eneo lao wenyewe, Rais Samia ameelekeza fedha hizo milioni 500 zirejeshwe kwa kanisa mara moja. Kwa ninawaelekeza mkoa kujipanga kuhakikisha fedha hizi zinarudi kwa kanisa kwa namna ambavyo ninyi mkoa mlizichukua, mzirejeshe kwa namna ile ile ambayo ninyi mkoa mlizichukua kutoka kanisani. Dr. Samia oye! Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Tumpigie makofi mengi sana rais huyu. Rais wetu.